Naitwa Joram Lemanya, ni hapa nafanya kama principal officer wa hoteli hii ya Naura. Wafanyakazi kuwa hewa, maana yake ni kwamba kuna watu ambao ni either hawaonekani kazini ama wakiwa kazini hawana majukumu yoyote, bado hiyo inakuwa ni hewa, yaani watu ambao hawazalishi. Taarifa za mitandao mara nyingi huwezi kuziamini sana. Mimi nashukuru mmekuja kutembea na mmekuja kuangalia na mmekuja kuondoa wasiwasi wenu juu ya investment hii ya kujivunia kabisa. Mshahara ni swala endelevu, ni swala ambalo liko kila mwezi. Sasa mnajua kwamba biashara ya utalii ni biashara ya misimu. Kuna msimu wa biashara na kuna msimu ambao sio wa biashara. Sasa msimu ambao sio wa biashara unategemea mauzo yanakuwa kidogo na sekta karibia zote zinaathirika ndani ya hoteli. Kwa hiyo kwenye eneo la mishahara pia palitokea changamoto kama mlivyoona, lakini sio changamoto kubwa mpaka inaweza kutengeneza attention yoyote. Na ndio maana mnaona bado kuna wafanyakazi na wanaendelea kulipwa kila ambavyo tunapata nafasi ya kuvuka changamoto moja tunavuka. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kabisa, ni kwa sababu tu swala la hoteli liko linaendana na misimu. Swala liko kwenye disciplinary committee. Sasa ni mapema sana kusema kwamba ni kwa nini amesimamishwa, kwa sababu bado ni mtumishi wa kampuni. Ni kwamba tu ana vitu ambavyo anatakiwa kuvijibu. Kwa hiyo kampuni ilichukua hatua kwanza ya kumwambia apate muda wa kubreathe ili aweze kujibu tuhuma zake. Kwa hiyo swala kwa sababu liko kwenye komiti, ya maadili, nisingependa kulizungumzia, na mpaka komiti itakapomaliza mchakato wake watatoa taarifa. Umezunguka hotelini na nadhani umepita sehemu mbalimbali, umeona huduma zinaendelea. Hoteli haijafilisika, ila tuko kwenye mchakato wa kuboresha huduma zetu. Lililo kubwa tunataka kuwa na huduma nzuri na za kisasa zaidi. Huu ni mradi ambao umekosti pesa nyingi za Kitanzania.
Naitwa Vivian Molel, ni meneja rasilimali watu Naura Springs Hotel iliyoko Arusha. Hii notisi ambayo tumeamua kuitoa kulingana na hali ya uchumi ya hoteli hii na biashara inavyoendelea katika hoteli ya Naura Springs, kwamba tumefikia maamuzi hayo ili kuweza kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo tumetoa notisi kwa ajili ya kupunguza wafanyakazi ili tuweze kumudu biashara yetu. Wafanyakazi wapo 63. Wafanyakazi tunaotarajia kuwapunguza bado ndio tunaanza mchakato wetu, kwa hiyo bado tunaendelea na hili swala.